Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni siku ingine njema, tunamshukuru Mungu kwa uhai na uzima, maana imemgharimu. Kama haingekuwa yeye, hatungeweza kuiona siku ya leo. Ni kwa sababu ya neema na kibali. So, welcome back, welcome to this channel, welcome back for our continue. We are continuing with the topic. Tunaendelea, ni mwendelezo wa hiyo topic ya jinsi ya kujitolea kamili kwa Mungu. So feel free, kama wewe ni mgeni, please just follow for more. Utapata mambo mengi, utajifunza mengi, you will grow spiritually in this channel. Utapata elimu ya rohoni na utaweza kusonga mbele, utabadilika. Yani si rahisi yani ubadilike, uamke na siku moja na ubadilike, lakini tunapompokea Roho Mtakatifu, yeye ndiye mwendelezaji wa kila kitu, yeye ndiye mwenye anatusaidia kuokoka na kumfuata. Usiseme utaweza kwa uwezo wako, mwanadamu hauwezi, maana wewe si mkamilifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So before niende mbali, mimi ni mtumishi wa Mungu tu. Please, kama uko na anything uliza tu, kama ni swali concerning the Bible and kama unataka kujua the knowledge ama neno la maarifa, maana Roho Mtakatifu huja na neno la maarifa ambayo ni karama. Maarifa nitakayokuwa nayo ama kadri Roho atakavyonijalia ndivyo nitakavyosaidia. So kama si kwa uwezo wangu, lazima tutamuuliza Roho Mtakatifu, maana yeye huwa hakosi kutufunulia, si ni hivyo? So mwendelezo wa jinsi ya kujitolea kamili kwa Mungu but tena kabla niende mbali, ningependa kualika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. So ningeomba tu ili tuweze kwenda na Mungu pamoja, maana tukimwacha nyuma na yeye ndio anayeendesha kila kitu, itakuwa ni bure ubatili. Somo hili litakuwa ni bure ubatili, halina maana yote ama halitakuwa na msaada wote. So tuombe. Mungu Baba Mtakatifu ishie, uketie juu sana mahali pako pasiri katika kiti cha enzi, ninalihimidi jina lako, ninaliinua. Baba, umetutendea mema, hakika tumekuona, tumeona mkono wako. Baba, kuamka na kutembea sio rahisi, imekugharimu. Tunakupa sifa, tunakushukuru sana sana. Kuna wale waliotamani kuamka lakini hawakuweza, lakini tazama, umetuamsha, umetuwezesha kuona siku ya leo. Baba, ninapoendelea na kipindi hiki cha kufundisha, wacha Roho Mtakatifu wako akaendeleza. Wacha akawe mwalimu, maana yeye ni mwalimu. Ulituachia Roho wako awe msaidizi, so yeye ndiye atakayechukua full control ya neno hili au somo hili la leo. So ninateka wakuu wa anga, ninateka falme zote za giza zitakazonyemelea, kizuizi chochote ninaking'oa na kukiteketeza. Baba, chukua usukani ukaendeleze somo hili kwa jina lako, ili jina lako liweze kuinuliwa na lipate utukufu, na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. So moja kwa moja tulikuwa tumemaliza vipengele viwili, how to dedicate yourself fully to God, God the creator. Tukasema kipengele cha kwanza ni mwili wako, jinsi ya kujitolea kwa mwili wako. Cha pili ni macho yako. Haya, kuanzia hapa sasa cha tatu ni midomo na ulimi. So jinsi unavyoongea mpendwa, inamata sana katika ulimwengu wa roho. Mungu anaangalia sana maneno yanayotamkwa, tunayotamka. So ndio maana Biblia inatuambia ulimi wako, chunga ulimi wako, usije ukakutia mashakani, na maneno yako ya kinywa chako yanaweza kukufunga. So midomo na ulimi, ulimi ni kitu kidogo lakini kinaweza haribu kila kitu au kitengeneze. So mtu mwenye hekima hutoa maneno yaliyo sahihi ama maneno yaliyo na busara ama hekima, lakini ule mpumbavu hutoa maneno ya kuvunja na ya kuangamiza. So nitasoma tu pengine Mithali 21:23. Neno la Bwana linasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. So unapozuia kinywa chako Na ulimi wako kunena mabaya, utakuwa unaokoa nafsi yako na taabu. Ina maana hii, unapochagua maneno ya kuongea, ama wakati mwingine lazima sisi kama walokole ama Wakristo waliookoka, wateule wa Mungu, lazima tuchunge maneno ya kutoka kinywani chetu, vinywani vyetu. Tusiongee maneno ya kuchukiza, tusiongee maneno ya kulaani, tusiongee maneno ya kuvunja watu mioyo. Unajua neno kutoka kwa mdomo wako linaweza vunja mtu ama lijenge mtu. So Mungu anamaanisha, Mungu anataka hivi tukaongee maneno ya busara, tukaongee na hekima. Ufikirie kwanza ndiposa uweze kuongea. So jinsi ya kujitolea, ukiwa wewe mtu ni mtu wa kinywa, yani cha kulaani, kuongea mambo machafu, mambo ambayo hayaleti utukufu, kutumia kinywa chako na ulimi wako kulaani, kufanya mambo ambayo sio mazuri. Yani watu wanakujua kwa sababu ya mabaya yanayotoka unayotamkia watu kutoka kwa midomo au ulimi wako unakufanya Mungu anachukizwa na mambo yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma tena Mithali 10. Neno la Mungu linasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. So kuwa wa kuongea mambo machache tu yenye busara na hekima. Pia Biblia inatuambia mtu mwenye hekima au busara maneno yake ni machache. Anapoongea unajua tu huyu ana busara. So ina maana hii maneno mengi like masengenyaji, wakati uko katika masengenyo unaweza kuongea mambo mengi, wingi wa maneno. For example, watu wenye mnapenda wewe ni Mkristo uliokoka lakini unapenda vikao. Hata kanisani tuko na watu hawa hatukosi na watu hawa hawakosekani wa maneno maneno. So ukikutana na huyu utamwambia story za huyu, utamwambia, utamweleza ya huyu. So unapata kadri mnavyoenda hivyo kuchanganya kuchanganya, unapata mmeingiza maneno ambayo ni ya uongo ndani yake. So Mungu anatuonya tusiwe na maneno, wingi wa maneno kuna maovu. So utajipata unadanganya katika maneno yako, utajipata unadanganya, unazingizia mtu, unachukia mtu, yani so hayo ni maovu. So kuchukia, kudanganya, kusengenya kwenyewe, unajipata unaingia katika dhambi na Mungu anachukizwa na mambo haya. So tumia kinywa chako vizuri kumsifu Mungu. Tumia ulimi wako na kinywa chako vizuri kumsifu Mungu, kuongea yaliyo ya hekima, kuhubiri neno la Mungu, kuambia watu habari njema kuhusu Kristo, yani vitu ambavyo vinaleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ama kuimba pia nyimbo za injili, si tu kuimba nyimbo zozote za kidunia za watu wa mataifa na unasema kinywa chako unakitumia vizuri. Hapana, lazima uchague kufanya mambo yaliyo mema ndani ya Kristo kwa kutumia kinywa chako na ulimi wako. So tukienda kwa verse 10, 20, I mean, Mithali sura ya 10 mstari wa 20. Neno linaendelea kusema hivi, tumesoma mstari wa 19, so tena ninaendelea hapo chini, nasema ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. So ulimi wa mwenye haki ni kama fedha, yani ulimi wako mwenye haki, yani the righteous man, yani mtu mwenye anafanya mambo mazuri, yani ule mtu mwenye anachagua mambo ya kuongea, unaona ni kama fedha teule, yani ni kama nini iliyochaguliwa na Mungu, silver. Yani Mungu anapendezwa na mtu mwenye kinywa kisafi, ulimi mwenye haki, wa mwenye haki. So Mungu anapendezwa sana na wale watu ambao wanaangalia maneno wanayotoa kinywani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bali moyo wa mtu mbaya haufai. Moyo wa mtu mbaya haifai. Maana yake ni hii, mtu anayeongea mabaya, mtu anayetamka mabaya kutumia midomo yake na ulimi wake, anayaweka moyoni. Ili hali huyu mwenye anaongea maneno ya hekima, Anatumia ulimi wake kuongea maneno ya hekima na busara, maneno ya kimungu. Ehe, pia ukiangalia moyo wake ni msafi. So ulimi, maneno ya kinywa chako na ulimi wako yanaendana na pia moyo wako. So ukiwa unaongea, we ni mtu wa kuongea mambo mabaya, masengenyo, chuki, maneno ya wivu, ya kufarakanisha, moyo wako vivo hivyo ndivyo ulivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ukiwa ulimi wako ukiwa unaongea mambo ya kubariki watu, unafundisha watu, unaongea na watu vizuri, hauendi katika njia za waovu like kusengenyana, pia moyo wako hapo hapo utaufanya moyo wako ukawe wa mambo masafi. Yani utakuwa na moyo safi wa kumsifu Mungu. Hata Mungu atakapochunguza uchunguza moyo wako atajua kwa kweli huyu yote anayoongea ni kutoka pia moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. So midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. So midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, ina maana hivi, ule righteous mwenye anaongea mambo ya kimungu, mwenye anataka watu waokoke, mwenye anatoa watu kwa shida, mwenye anapea watu mawaidha ya kutoka ya kimungu, yeye mtu huyu huishi, maana Mungu ataendelea kumtumia zaidi na zaidi. Yeye ni kama faida kwa Mungu na watu. Maana mdomo wake unabadilisha maisha ya watu, unajenga watu, unakuza vipawa na vipaji au karama zilizo ndani ya watu. Yaani mtu huyu watu wengi hupenda kumsikiliza, maana ako na hekima na busara. Lakini bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Bali mpumbavu hufa maana hana ufahamu wowote. Mtu kama mpumbavu, yani fool, hana hekima yoyote. So mtu kama huyu unapata anaanguka, Mungu anampiga kipigo ambacho kitamfanya teseke, maana mambo yake ni ya kipumbavu, mambo yake ni ya kuwazia watu vibaya, mambo yake ni ya kufarakanisha watu, mambo yake ni ya kuchukia. So mtu kama huyu ni machukizo kwa Mungu. So mpendwa, kuanzia leo unapoamua kujitolea kamili kwa Mungu, so pia chunguza midomo yako na ulimi wako, usije ukakuponza. Mdomo na ulimi usije ukakuponza. So kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo. Hoho, watu wanaoongea mabaya, mpumbavu. Wewe unayeongea mabaya, yani maovu yoyote yani unayojishirikisha, unaruhusu. Ehe, mwili wako umejaa maovu, kila kitu unachofanya ni cha uovu, fikra zako ni za kiovu. Biblia inasema kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo. Ya, unazoea kusengenya, unazoea kutumia midomo yako vibaya, kufarakanisha, kukosanisha. Bali mtu mwenye ufahamu na ana hekima, ule mwenye anafahamu, ule mwenye yani anaelewa kuwa hiki ni kibaya, ninapoenda katika njia ya masengenyo, ninapodanganya, ninapotumia mdomo au ulimi wangu kulaani, hiki kitu ni kibaya. So anakuwa na ufahamu, yeye anafahamu hiki kitu kinaweza niletea shida, ninapotamka hiki kinaweza leta shida. So yeye hutembea kwa njia za hekima, ni mwenye ufahamu, mtu mwenye ufahamu yani ana hekima. So kama hauna au kama ulikuwa unatumia kinywa chako au ulimi wako kuongea maneno ya uovu, maneno ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu, ni muda mwingine utabadilishwa. Mungu atakubadilisha. Mungu anataka ubadilike. So Mungu akileta mafunzo, mafundisho ama somo lolote, si eti anakukemea mpendwa. Mungu hapendi kukemea, lakini anapokupenda wewe kama mwanawe anakucorrect. Yaani yeye anaturekebisha. Ehe, hataki twende katika njia za kupotea. Yeye hunyosha mapito yetu in short. So Bwana Yesu Kristo asifiwe. So zingatia hilo, ulimi wako unaweza jenga mtu ama ubomoe mtu, unaweza kulaani ama ukupe baraka. Ulimi wako unaweza kupeleka katika uzimani au mautini. So jihadhari sana na midomo na ulimi. Ujitolee kamili. Kama pia ni kazi ya Mungu, mtendee kwa kutazama kile ambacho unachagua kuongea.
au kutoa katika kinywa chako. So hilo ni neno la Mungu. Na pia maybe ninaweza soma waraka wa Petero wa kwanza sura ya 3 mstari ukiwa wa 10. Wacha tusikize neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuiaye ulimi wake usinene mabaya. Hehe. Ukipenda Mungu mpendwa, jinsi ya kujitolea, ukijitolea kumtumikia Mungu ama ukijitolea kama uliyeokoka kumfuata Kristo, lazima uzuie ulimi wako au midomo yako kunena mabaya, na midomo yako isiseme hila. Yaani usiseme uongo, usishuhudie jirani yako uongo, usishuhudie mwanafamilia yote uongo, usishuhudie watu wanaokuzunguka uongo. Ulimi wako usinene mabaya na midomo yako isiseme hila. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunaambiwa, Biblia inatuambia ulimi, mdomo, ulimi, mdomo, zuia ulimi, mdomo wako kunena mabaya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So ulimi ni kitu kidogo katika, ni kiungo kidogo kwa mwili wa binadamu. Midomo ni pia ni viungo vidogo katika mwili wa binadamu, lakini hivi vitu vinaweza kukosesha mbingu. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Na aache mabaya, yeye uache mabaya, utende mema, atafuta amani ya aifuate sana. So tunaambiwa tutafuta amani na tuifate sana. Utatafuta amani kwa kuweka midomo yako, kwa kutunza midomo yako na ulimi wako usiongee mabaya wala hila. So maneno haya unayotamka mabaya mabaya maovu, yanaweza kukuweka mahali pabaya. So pia unapo zuia midomo yako na ulimi kunena mabaya ama kuenda katika njia za uovuni, unatenda mema. So wewe unafata amani, maana si unajua pia kukosanisha watu, kufarakanisha ama kusengenya ama kudanganya, hayo ni mabaya. Hautakuwa na amani moyoni mwako, hautakuwa na maisha mazuri, maana wewe unawaza mabaya, unawazia watu mabaya. Lakini unapo wazia watu mazuri, utafanya nini? Pia maisha yako yatakuwa na amani. Unaponena mazuri, unapotamkia watu mazuri, maisha yako mpendwa pia yatakuwa na amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ni hayo tu katika midomo, na Bwana Yesu akubadilishe. Kama ulikuwa na hii tabia ya midomo yako kuwa ni michafu, yani ulimi na mdomo wako ni kutamka, kufarakanisha. Wewe katika kanisa, wewe ndiye unayefarakanisha watu, unaongea mabaya kuhusu huyu, unakuja huyu, umetusi huku penye unaishi ni kutusiana, kusengenya. Hata watoto wako, ulimi wako unaweza yani kama wewe ni mtu muovu, mtu ambaye hauchunge kile ambacho kinatoka midomoni au ulimini mwako, unaweza shtukia hata umelaani watoto wako. So unapata watoto wanaanza kuwa na tabia strange, lakini ni wewe uliyetamka jambo kwa maisha ya watoto wako. So kuanzia leo tunapojitolea kumtumikia Mungu, tunapojitolea kukua na Mungu, kukuwa wateule wa Mungu watakatifu, the bride of the bridegroom Jesus Christ, tukue na hekima, tukue na maarifa, tujue jinsi ya kuchagua maneno ya kuongea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nadhani hapo kwa kujitolea na ulimi wako na midomo yako nishamaliza. Hakuna kitu ambacho nimeacha nje, na kama Roho Mtakatifu atanikumbusha, anaweza kukumbusha pia wewe na ukajiekea tu kwa akili. Bwana Yesu asifiwe wakati unafuatilia somo hili. So naenda kwa kipengele kingine, unajitoleaje kamili kwa kumtumikia Mungu? So utajitolea kwa moyo, nafsi, akili. Biblia inatuambia katika Marko, tujitolee na mioyo yetu yote, nafsi yetu, nguvu zetu zote kwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu huchunguza mioyo ya watu. So ukisoma Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5 ukiteremka, inasema Maana mioyo huwa midanganyifu, usipochunga oho, maana mioyo huwa midanganyifu. Nitasoma tu, sorry, I'll read it ndio nisichanganyikiwe ama nisichanganye mambo. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 9. Maybe nikishuka hivyo, lakini wacha tuangalie wa 9 kwanza. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya, unadanganya, unadanganya. Moyo ni mdanganyifu, unaweza kukushawishi utoke katika kitu ambacho kingekusaidia ukaenda kwa kitu ambacho kitaleta umauti ndani ya maisha yako. So nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo. Mungu pia anachunguza mioyo yetu. Tukisema tu tumejitolea kumtumikia Mungu, lakini tuna masanamu mbele yetu, tuna vitu ambavyo ni machukizo mbele yetu. Kuna wengine wanasema nimejitolea, lakini bado uko kwa waganga, mguu wako uko kwa mganga na ueleweki. Kitu kinapokupata, badala umpende Mungu na moyo wako wote na nini yako yote, wewe vitu vyenye umeweka kwa moyo ni chuki, hasira, ibada ya sanamu, fitina, mafarakano, yani vitu hivi umeweka. So Mungu anasema heri wao. Ukisoma Biblia, sijui kama ni Mathayo, I'm not sure, but let the Holy Spirit remind me. When the Holy Spirit remind me, I'll be able to bring the verse. So ni hapo Mathayo pia Mungu atakukumbusha, Roho wa Mungu atakukumbusha. Utakapofuatilia hili utakumbuka, maana tulikuwa tunaiimba hata tukiwa watoto. Heri wale wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. So usipokuwa na moyo msafi hautamuona Mungu kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa watoto wako, kwa familia. Mungu huchunguza mioyo ya binadamu. So Bwana Yesu asifiwe. Unapojitolea kumtumikia Mungu, unapojitolea kumfata Mungu, mfate na moyo wako, nafsi yako na akili yako. So tutaendelea. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So matendo yako Mungu hukujaribu kupitia kwa moyo wako. Matendo yako pia hujidhihirisha na vile vitu ambavyo unaviweka moyoni mwako. Kama wewe umeweka masanamu, uabuduji wa masanamu, moyo wako ni waganga. Moyo wako umeutegemeza kwa binadamu. Moyo wako umeutegemeza kwa familia. Moyo wako umeuweka kwa biashara. Moyo wako umeuweka kwa fedha. So Mungu huchunguza. Anapoona mtu huyu matendo yake yote yako katika miungu ya kidunia ama kwa vitu ambavyo si vya kimungu ama ni ubatili tu, yeye hakupi kitu chochote wala hata kukaribia. Lakini unapojitolea kwa moyo wako, nafsi, akili zako, unamwaza Mungu kila kitu, biashara yako lazima umweke Mungu. Maamuzi unayochukua lazima umshirikishe Roho Mtakatifu. Yaani unampenda Mungu kwa moyo wako, nafsi, umejitolea kamili. Kwa moyo, nafsi, akili. Mungu pia hatakuacha, atakuwa anatembea na wewe. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika. Utakuwa kama mlima Zayuni, hata kije nini, hata aje nani, hautatikisika. Maana moyo wako unaujua, umeuwekeza kwa Yesu Kristo, umeuwekeza kwa Mungu. Akili zako zinamwaza pole, zinamwaza Mungu. Nafsi yako pia iko kwa Mungu. So kuanguka kwa majaribu itakuwa sio rahisi, kupata mateso haitakuwa rahisi. So tumtumikie Mungu, tujitolee kamili na mioyo yetu, na nguvu zetu na nafsi na akili. Tuweke mambo ya kimungu kwa akili zetu. Tutawaliwe na mambo ya kimungu. Tumwalike Roho Mtakatifu akatumie mioyo yetu, akamiliki nafsi zetu, akili zetu, akazikamate na wale bali sio kuachia mwovu atuendeshe. Usiwe chombo cha shetani mpendwa. Jitolee kamili kama chombo cha Yesu Kristo ili Roho wake akaweze kukaa kwako na akusaidie kwa mambo mengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So I think kwa moyo, nafsi, akili nisha exhaust. Kama kuna kile Ambacho Bwana atakuongeza, maana wakati mwingine Mungu ama Roho wa Mungu ukiangalia mafunuo ama mafundisho anaendelea kufunulia mengi zaidi. So wewe anaweza kufunulia mengi zaidi pia ukaweza kusaidika. So kuanzia leo ambia Mungu atoe moyo wako mahali ulikuwa umeuwekeza. Kama ulikuwa unategemea wanadamu, atoe moyo wako kwa wanadamu, masanamu, miungu ya Wafilisti kama Madagoni, atoe mawazo yako au akili zako kwa familia, kwa kazi, kwa kuabudu sanamu, kwa mambo ambayo hayaleti utukufu kwake. Aka yalete mawazo yako yote, akili zako, nafsi yako na moyo wako kwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kipengele cha mwisho ambacho yafaa ukitoe kwa Mungu wakati unapojitolea kamili katika utumishi au kumfuata Yesu Kristo ni masikio. So mtu anaweza kuuliza utajitoleaje na masikio? Kuna wengi husikiza mambo ambayo hayaleti utukufu, na vitu hivi ni kama mwili ni mwili ni mwili, alafu kuna viungo. Viungo hivi kuna vingine vinaweza kuwa vinafanya kazi moja na kuna vingine vinaweza kuwa vinafanya kazi tofauti. So masikio pia ujifunze kusikia yaliyo ya Mungu. Kuna wengine tumeokoka lakini secular, nyimbo za kidunia, watu wanazisikiza, wanazifanyiaje? Wewe ni kusikiza midundo ya kidunia, kusikiza mambo ya kidunia. Hiyo ni kazi yako na unaita kuwa uko na Mungu. Unajua kitu chenye unapenda sana, nyimbo za mapenzi unasikiza. Yaani hakuna vitu vya kidunia ambavyo vinakupita huko kote kote. Masikio yako umeyatrain kusikia mabaya, umeyatrain kusikia huyu amekosana na huyu ndio ufurahie. Huyu, yani unatega sikio lako kwa maovu yanayofanyika. So ukiwa mtu kama huyo wa kutega masikio yako kwa mambo maovu na wala sio ya Mungu, Mungu atakuadhibu. So masikio yetu tutege kwa mambo ya Mungu, maana Mungu pia hutuongelesha. Mungu hutuongelesha kupitia kwa masikio yetu ya ndani. Tufungue masikio yetu kusikia sauti ya Mungu na wala sio kusikia mambo maovu ambayo yanaweza tuharibia maisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma tu Warumi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nitasoma Warumi 10 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Ukisikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. So tunaambiwa tunasikia neno. So jifunze kusikiza neno la Mungu. Masikio yako yakasikie ushuhuda wa watu ambao ni wa ukweli. Jifunze masikio yako yasikie neno la Mungu, yani mahubiri. Kuwa na kushawishika sana kusikia mahubiri na uyaweke ndani. Kusikia mambo ya kimungu sana sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kama ni nyimbo za injili, sikiza nyimbo za injili kuliko kusikiza mambo za dunia hii. Mambo ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu, uachane nayo. Sikia sauti ya Mungu. Tafuta kusikia mambo ya kimungu sana kuliko kusikia mambo ya kidunia hii. So kuanzia leo wacha nikakuombea Roho Mtakatifu akakufungue masikio ya kiroho ukaweze kuwa unasikia yaliyo ya kwake na wala sio kelele ama maovu ya hii dunia. Kuanzia leo ukamfate kwa masikio yako, wacha masikio yako yakawe kama chombo cha kutumika na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma nikimalizia mwisho mwisho Ufunuo 2:11. Neno la Mungu linasema yeye aliye na sikio ya na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. So kama uko na masikio sikia neno hili. Roho anasema wakati mwingine tunaweza pata mafunuo yani kwa kupitia masikio yetu ya ndani. So Sikiliza neno ambalo Roho anaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ya, yeye atakaye shida. So maneno kama haya, mambo, ujumbe wa kutoka kwa Mungu, maonyo, injili ya kutupeleka uzimani, injili ya njia nyembamba. Hizo ndio mambo ambayo yafaa uyafunze masikio yako kusikia, na bali sio mambo yatakayotupeleka upotevuni. So hizo ndio jinsi, hivyo ndio vipengele au hivyo ndio jinsi ya kujitolea kamili kwa Mungu kama dhabihu iliyo safi. So ni hayo tu, mbarikiwe. Wacha Mungu akakutendea. Kama ulikuwa umetumia mwili wako vibaya, na hujawahi ambiwa na mtu ama hujawahi pata haya mafunuo ama mafundisho, Roho Mtakatifu amependa leo ukayapate na kuyatumikia, si kuyapata na kuyapuuza. Maana unapopuuza neno la Mungu pia yeye atakupuuza na utajipata katika njia ya uharibifu. So train your body, zoesha mwili wako, zoesha macho yako, zoesha midomo na ulimi, zoesha moyo, nafsi na akili, masikio yako kutenda mambo ya kimungu na wala sio ya kishetani wala ya dunia hii. Barikiwa sana mpendwa. Amen.